Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametoa nasaha hizo jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya ujasiriamali yaliyoandaliwa na Mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote EOTF kwa wajasiriamali wanawake wapatao 300 kutoka mikoa yote nchini.
Msiwe na ndoto ndogo, ndoto iwe kubwa. Na mnapotaka kutekeleza ndoto yenu, msahau kitu kinaitwa uoga. Mtu mwoga hufa mara nyingi sana, kila siku anakufa kwa sababu akija uoga wa nini? Uoga wa nini? Kwa uoga ni adui mkubwa sana wa mfanya biashara. Lakini unapojiamini na uogopi, usijiamini hivi hivi, tafakari, fikiria juu ya kitu ambacho unafanya. Lakini tunasema vitabu vitakatifu vinasema hivi, kila binadamu, hiyo Qur'an, Biblia, mwanadamu ataishi kwa jasho lake. Na kwa maana hiyo sasa ni lazima uwe mchapakazi. Kuchapa kazi sio kwa sababu umeajiriwa mahali unaambiwa njoo saa 3 toka saa 10, njoo saa 3 toka saa 9. Hapana. Kazi yako ni lazima ikufanye ufanye kazi kwa bidii zaidi kuliko kazi ya kuajiriwa.
Dr. Mengi ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF pia amewashauri wajasiriamali hao kufahamu kuwa mtaji wa biashara si fedha pekee, bali mtaji unaweza kuwa ni pamoja na vitu kama umakini na kujiamini, kuwa na wazo bora, ubunifu, uwezo wa kuona fursa za biashara, rasilimali za taifa, nguvu binafsi na ujasiri na uvumilivu.
Mjasiriamali ambaye haogopi, huwezi kumtisha, hakubali kushindwa. Huo ni mtaji mkubwa. Mtaji mkubwa ambao utakuletea fedha, sio fedha kama mtaji, lakini kuanzia mtaji wako wa ujasiri wako. Jiulize ni mara ngapi umekuwa na wazo zuri likafa hivi hivi kwa sababu alikutekeleza. Na sio ajabu hilo wazo lingeweza kuzaa mafedha, pesa nyingi na kutajirisha. Hapa ningeomba nitumie maneno ya Rais mstaafu, Rais Benjamin Mkapa. Alijaribu sana kueleza kwa Tanzania, mtaji wako ni nguvu zako.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameupongeza Mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote kwa kuwapa mafunzo hayo ambayo wamesema ni yenye manufaa makubwa kwao.
Mimi mafunzo haya yataniinua kutoka hali niliyokuwa nayo ya chini ya usindikaji, kwa sababu nilikuwa nasindika katika hali ya chini sana, lakini nimejifunza kutoka hapa, nitaenda kufanya kazi ambayo ina umakini na nadhifu zaidi kuliko vile nilivyokuwa nafanya, na pia nitapeleka hii elimu kwa kina mama wenzangu.
Tulikuwa tunashindwa namna ya kutoka kwenye hatua ile ya chini kabisa tulio nayo, yani uzalishaji. Lakini sasa hivi nimeshafahamu ni mbinu gani nitaenda kuwafunza wenzangu ili tuondokane na hali ile ya umaskini kutoka kwenye hatua chini kupanda juu kimafanikio.
Alafu kingine nimeshukuru kwenye ile semina ya Mheshimiwa Mengi ya kutujifunza tuwe na ndoto kubwa, kwa sababu mimi ni mjasiriamali ambaye natengeneza hii wine. Sasa hivi nimejifunza, nitaboresha, nitauza, nitatafuta masoko na nitakuwa mjasiriamali bora ambaye anajipatia kipato, na labda ndio nitakuwa wa pili mpita Mengi.